Mpenzi mtazamaji wa Global TV, wanasema kwa Mungu hakuna kubwa, na hili ni kweli kabisa limedhihirika kwa kijana Hussein mkazi wa Kivule. Na Hussein miaka miwili iliyopita tulifika hapa nyumbani akiwa hajiwezi kabisa, yani kwamba analishwa, hawezi kutembea, ana ufahamu wowote, hajui huyu ni nani, hajui yuko wapi, na hata akilishwa anawekewa mikono, hata maji analishwa kwa mikono, kwa sababu alipata ajali mbaya sana ya bodaboda ikampelekea kwamba akaenda kutolewa nusu fuvu la kichwa chake. Kwa hiyo akawa hana fuvu kabisa, na ajali hiyo ikamfanya sasa kila kitu kikaenda ndivyo sivyo, akawa anafahamu, ajui yuko wapi, ajitambui. Na nilipofika hapa nyumbani nikafanya mahojiano na wazazi wake, ambapo nao walikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu walikuwa hawana hata fedha ya kwenda kumpeleka hospitali kwa ajili ya kufanya mazoezi na kuweza kupata lishe bora. Lakini baada ya Global TV kufika hapa, Watanzania ambao wenye roho zao, wenye mioyo safi walijitokeza na kuweza kumshika mkono Mama Hussein pamoja na Baba Hussein kwa ajili ya kuanza tiba kwa mtoto wao. Na akaanza kwenda hospitali ya Muhimbili, akaanza kupata matibabu, akaanza kufanya mazoezi na akaanza kupata lishe bora. Ni baada ya miaka miwili sasa tumekuja kuitembelea familia ya Mama Hussein, ambapo huko nyuma tulikuwa tunaweza kuongea naye kwa simu tukapata mawili matatu na jinsi anavyoendelea. Nikasema leo basi ngoja nije kwenda kuiona mwenyewe kwa macho yangu hali ya Hussein, ingawaje mama yake alikuwa ananiambia Hussein sasa hivi anaweza kumtambua, Hussein sasa hivi anajua kila mtu, Hussein sasa hivi anafanya. Akasema hapana, ngoja tuje na hivi tuje tulete shukrani zenu kwenu wa Tanzania ambao mlijitokeza kwa hali na mali baada ya sisi kutoa habari hiyo ya Hussein. Basi niko naye hapa na kama mnavyoona anacheza karata, anaweza mwenyewe, anapiga tano, anaongea, anafurahi, na hata alivyotuona alifurahi sana. Basi hapa tunaenda kuzungumza na Mama Hussein, yeye atatuambia nini ambacho kimesalia basi ili Hussein sasa mambo yaende mazuri, Hussein aweze sasa kichwa chake kirudishwe kama kilivyokuwa hapo awali. Basi ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Ashimu Ibrahim. Twende tukazungumze na Mama Hussein, yeye atuambie yaliyojiri baada ya hiyo miaka miwili. Mama Hussein, kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, unaendeleaje?
Salama za mwaka juzi.
Salama. Kweli mwaka juzi mimi nimekuja hapa nikasema Hussein, mbona umekuwa kijana tena?
Hamna, ndio hivyo tena. Majukumu yalionipata bidi kila jambo nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hapa nilipofikia nasema mimi alhamdulillah. Na pia namshukuru Imelda Global TV. Maana Mungu, lakini naye pia anipambania kwa kupeleka habari zangu sehemu tofauti tofauti. Hussein sasa hivi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu. Hussein mwanzo kule kama unavyoona alikuwa hajui chochote, nilikuwa namlisha kwa mikono miwili, lakini sasa hivi Hussein chakula namlisha mwenyewe, chakula chote anakula, uwe ugali uwe ubwabwa. Hussein alikuwa hawezi kuvaa nguo, lakini sasa hivi ukimpa nguo anavaa. Hussein sasa hivi namshukuru Mungu ana uwezo wa kunyanyuka wa kutoka hata hatua mbili. Pia nashukuru kama akishindwa anasota mwenyewe anafika hadi nje na karata anacheza. Na hata mimi mwenyewe ananitambua. Hussein mpaka nguo ya kujifunika nilikuwa nimfunike, lakini sasa hivi anaweza kujifunika, kamshika mkono mkaingia ndani akalala mwenyewe, hata neti anaweza kaweka. Kwa hiyo nashukuru, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu, nasema asanteni, sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa.
Mama Hussein, unajua umeyapitia mengi, hasa kipindi ambacho Hussein amepata matatizo. Kama ulivyosema, ilikuwa ni wa kumbeba, ni walikuwa kumuinua, ilikuwa ni wa kumfanyia kila kitu na kila kitu anabidi, lakini sasa hivi amekuwa katika hali nzuri. Hebu nataka kufahamu nini ambacho sasa kilimpa nguvu zaidi baada ya sisi kuja, nini ambacho ulikuwa unakifanya hapo katikati angalau hali ya Hussein ikaanza kurejea?
Baada nyinyi kuja Global TV na kupeleka habari zangu unapojua wewe mwenyewe, maana mimi sijui panda mavaa vipi mpaka watu wale kunifahamu mimi, kwa ajili kumpeleka hospitali kupata huduma kwa wakati, pia zimemsaidia pakubwa, kwa sababu nilikuwa nimekaa naye tu nyumbani, sina uwezo wa kwenda Muhimbili, sina uwezo kwa chochote, lakini baada ya kupata misaada mbalimbali na nilipata nguvu ya kwenda hospitali kuonana na daktari, kupata matibabu mpaka palipofika. Ila ni bado kuongea bado hajaweza, kula mwenyewe bado vizuri hajaweza, nakata tonge akaweka mdomoni, Lakini bado haijeshi, lakini nashukuru midamu mwili mpaka anaanza kunyanyuka na imani lingine ipo siku litawezekana tu. Yani litawezekana na imani ipo. Ila sasa bado hapa kikubwa kinachonisumbua au kinachonipa mawazo mazoezi. Na uwezo wa mazoezi kwa mimi sina, kwa sababu bima yake anayo lakini ni ndogo, haipandi kwenye mazoezi, mwisho pale chini. Tabidi kama nikiamua niende kwenye mazoezi, mazoezi ameniambia 30,000. Sasa na gari huku nichukue 60,000. Niweke kula labda 10,000 kwa laki kwa wiki, kwa kweli sina. Na mazoezi yameambiwa ni muhimu apate kukaa sawa kwa afya yake, kwa sababu mtu unapokaa ule mwili hauchangamki, na kuna sehemu nyingine na mkono wake mmoja huu haunyooki, huu mguu unapata mtihani huu kidogo, huu ndo una nguvu kuliko hata huu, anakanyagia vidole vya mbele. Kwa hiyo sasa inahitajika kwenye mazoezi.
Aha.
Mazoezi na changamoto nyingine nipata ambao mapempasi hizo zisinikose. Changamoto nyingine riziki Mungu anatoa. Lakini kilichoniumiza hasa ni mazoezi na mahitaji mengine haya kwangu yananiumiza kwenye moyo wangu. Kwa naomba nina furaha kweli hapa nilipofika, kwa sababu sikutegemea mpaka leo Hussein ningeweza mwanangu kumuona hivyo.
Aha, Mama Hussein, kila mtu anatamani Hussein arudi kama alivyokuwa kwa upande wa kichwani, na ndio mategemeo yetu, na ndio tulikuwa kwenye tukiomba kwamba dokta aseme nini kinahitajika kufanyika. Nataka kujua taratibu za kuweza kumrudishia lile fuvu limefikia wapi?
Dokta amesema kwanza niwe na subira, kwa sababu yeye ndo anaona alipotoka na mpaka sasa hivi. Anaambia kwa nini na subira, isipokuwa mazoezi tu na kumpamba chakula na kuhudhuria kliniki. Lakini anaambia mama usiwe na wasiwasi, Hussein atakaa vizuri, hata mwenyewe mama utamshangaa mwanao. Ila kanaambiwa niwe na subira. Na pia nawashukuru Muhimbili Moi.
Yeah.
Yaani hospitali ya Moi nawashukuru, Mungu awalipe madokta wote wanaomsaidia mwanangu na daktari wake, yani daktari wake Alpha ndo daktari wake. Na alomfanyia mguu mwaka jana alikuwepo Emily, mguu hapa ulikuwa umetoboka, kifupa kilitoka. Lakini Emily ndo alimfanyia matibabu mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Dr. Emily amepewa shout out. Mimi namjua Dr. Emily. Dokta mzuri sana. Kwa hiyo na yeye unajua katika nani za hapa na pale, mtu akifanya kitu kizuri unamsifia. Kwa hiyo Dr. Emily, pokea maua yako.
Na daktari wake Alpha ndo nilienda Jumaa iloisha, nimeambiwa yuko likizo, anarudi mwezi wa 7 tarehe 20. Ataporudi basi nitakwenda tutaenda kliniki, yende tengemsikiliza atanambiaje. Kwa sababu mimi nipo chini ya daktari, yeye ndo anajua afanye nini.
Aha.
Lakini nashukuru sana, wapo vizuri, sijaona mabaya yao.
Aha. Kwa hiyo kumbe Mama Hussein unaniambia kwamba sasa hivi anatakiwa aendelee kufanya mazoezi kwa nguvu na ili mwili uzidi kuimarika zaidi aweze kufanyiwa upasuaji.
Hapo kaniambia niwe na subira, ila mazoezi iwe ya vizuri sana, afanye mazoezi.
Aha. Zile changamoto hizo ambazo sababu tunaona anauelewa kama hivyo, unaona anacheza karata na kukufunga kakufunga kakufunga na akifunga anafurahi.
Kanifunga.
Changamoto gani ambayo anaipata tena? Ni acha hii kwamba kwa sasa hivi bado hajaanza kuzungumza vizuri, lakini anauelewa. Nini changamoto gani ambayo anaipata ya kimwili sasa, tuseme katika mambo ya ugonjwa na nini, huo ugonjwa, kuna changamoto gani ambayo anayo
Kwa sasa hivi? Mwanzo nilikuwa nasumbuka sana degedege, lakini sasa hivi nashukuru toka mwanzo mwaka umeanza halijamtokea. Namshukuru sana, na imani ile pale ilikuwa namtokea labda ndio ilikuwa linamharibu akili yake, lakini sasa hivi toka limetulia naye mwanangu vizuri. Na sasa hivi ndani hata kukaa kai kitandani anapanda mwenyewe na anashuka mwenyewe na anasota mpaka nje, na mfano mchana halali muda wote anataka tu akae nje. Hilo kwa kweli namshukuru Mungu, mwanangu anaendelea vizuri. Kwa hiyo nashukuru Tanzania langu, msiniache.
Aha.
Bado changamoto ninayo. Kama ulivyozoea kunishika mkono na kunisaidia, basi muendelee kunishika hivi hivi. Yaani ile kunishika msiniache, bado changamoto ninayo kubwa, haijamalizika.
Na Mama Hussein kusema kutoka hapa kwenda hadi Muhimbili, kwa sababu Hussein hawezi kusema anapanda daladala kwa hivi sasa, lazima apande labda bajaji, labda ikitokea gari. Ni kutoka hapa hadi kwenda Muhimbili ni kiasi gani?
Kwa gari wananichukuaga 60,000. Kwenda na kuja na nisubiri mpaka narudi.
Okay. Kwa hiyo 60,000 kwenda na kurudi. Na anatakiwa kwenda kwenye mazoezi mara ngapi kwa siku? Kwa mwezi?
Wanataka hata kwa mwezi mara 4 inawezekana, lakini kama hamna hata mara 3 pia inawezekana, tofauti na kukaa nyumbani.
Kama Basi mimi nachokiamini Mama Hussein, tulipotoka ni mbali sana, na unajua kwenye hali ya Hussein na wao wa Tanzania ndio waliweza kwanza nataka nijue, sijui kama unaweza kuwa na kumbukumbu vizuri, wa Tanzania katika michango yenye shilingi 1, yenye shilingi 2, shilingi 3, uweza kukusanya kiasi gani? Yaani mpaka at least tumepata ile nguvu na tukaitamani ile nguvu ambayo ilipatikana mwanzo ipatikane hivi sasa.
Kwa kweli ile ilitimia hata milioni 6 aliweza kufika. Japokuwa hata niko natumia, lakini na imani ilifika.
Kwa tumia lazima.
Ilifika, nashukuru sana. Siwezi kusema uongo eti kwa sababu mwingine anakutumia talaki, mwingine talaki na nusu, pengine kwa nakula, lakini nawashukuru hela ina imani ilifika.
Ya, ni kweli. Ifika. Basi mimi nachokiamini Mama Hussein, Watanzania ni watu wema sana, wana upendo, na mpaka kufika hii kwa Hussein ilipo ni kwa upendo wao wao, kwa sababu walitoa shilingi 100 zao, 200, 300, lakini ili mradi mtu ametoa hela yake kwa moyo wake.
Tena sana.
Maana wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri.
Sio utajiri.
Basi mimi natamani, najua kuna mtu pale anatamani amuone Hussein anaendelea na shughuli zake, anainuka, anatembea. Maana naamini akija kufanyiwa operation ya pili akarudishwa fuvu lake, basi itakuwa safi. Natamani utaje namba zako, utaje na jina na namna, lakini pia hata kama mtu akitaka kukupata haje kumuona Hussein, utaelezea anakupata wapi?
Mimi napatikana Kivule. Unapanda gari kutoka kokote, lakini unapitia Banana, Banana Kitunda pale, unakuja Kivule. Kivule frame 10 mwisho wa magari. Unakuja namba naelekea maeneo kwa Kichonge huku msikitini huku Mnazini. Pale ukifika yote utakayemuuliza mama yake Hussein yule pata ajali ya bodaboda, na shughuli zangu kubwa ni kwa yule anayokaanga samaki. Kwangu mimi umefika.
Ana namba zako?
Namba zangu 0782 50 52 08.
Rudia tena.
0782 50 52 08. Jina naitwa Mama Wawili.
Aha, jina linatokea jina gani pale?
Jina itatokea Halima Kondo.
Aha. Basi Mama Hussein, mimi nachokiamini kwa sababu Watanzania wanapenda kuona mirejesho, wanapenda kuona kile ambacho walikisaidia kwa Mtanzania mwenzao wamekiona, na kiukweli kuna ushuhuda mkubwa sana kupitia Hussein.
Nashukuru sana.
Tunajua jinsi tulivyomkuta mwanzo na hivi sasa. Kwa hiyo mimi naomba nikushukuru sana, lakini tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu tujue hatima ya Hussein tangu hapo alipopata matatizo na jinsi anavyoendelea. Tunatamani kuona Hussein anapona kabisa, anafanya kazi zake, anaendelea na anakuwa na familia yake kama mwenyewe alivyokuwa amejipangia.
Naamini inshallah atapona tu. Sana kabisa.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Na mimi nawashukuru na Watanzania wenzangu, mzidi mwanangu kumtolea dua, maombi. Nawaomba Mungu ndiye atakayewalipa. Mtu ajitolea hata akitoa 200 bado aliitoa kwa moyo mmoja.
Amen.
Angenunua hata biskuti mwenyewe angekula. Hakika kupa wewe jambo wewe mshukuru Mungu.
Amina.
Kwa hiyo naendelea kuwashukuru.
Amina.
Naomba msiniache, zidi kunisaidia. Hata nyinyi mkimuona Hussein kwa macho, mlimuona mwanzo, hamtuamini macho yenu. Mimi mwenyewe hapa nilipo siamini mwanangu kama leo kweli Hussein aliweza kunyanyuka na kusimama.
Amina. Amina.
Siku naondoka mjukuu wangu ananiambia bibi, mjomba akasema, nikamwambia unanitania wewe kweli hivi? Nikamwambia sio kweli. Yaani sikuamini kwenye macho yangu.
Amina.
Yaani sikuamini. Naamini kweli Mungu yupo.
Mungu yupo.
Naamini nahitaji nguvu zenu.
Asante.
Na Emirda Global TV, nashukuru sana. Mungu akujalie.
Asante. Amina.
Na mimi nakushukuru sana. Mungu akuweke.
Amina.
Uzidi kunipambania kwa uwezo wake Mungu.
Amina. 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 Na mimi naomba nikupe hongera, ni mama bora kwa sababu umeweza kupambana na mtoto wako, uliacha kila kitu ili uweze kuona afya ya Hussein inaimarika. Pia namshukuru Baba Hussein, tusimwache nyuma Baba Hussein, naye naona ameacha kila kitu chake, yupo kwa ajili ya kumwangalia mtoto wake.
Hussein.
Kwa hiyo na yeye Baba Hussein, popote ulipo, tunakushukuru sana. Mungu akubariki, muendelee kumpenda mtoto wenu.
Amina.
Yeah. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumuona Hussein, mmeweza kuona maendeleo yake na hiki ambacho sisi ndio tunakitaka, na ndio maana tukaita Global Jamii. Tunapita kila sehemu kuhakikisha basi tunarudisha tabasamu na furaha kwenye familia ambayo ilipoteza kabisa matumaini na furaha. Tumeleta tabasamu kwenye familia ya Hussein, ingawaje bado tabasamu hilo linahitaji liwe kubwa zaidi pale Hussein atakapotengamaa, na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Hussein atakuwa kama zamani, atakaa sawa.
Na litakuwa inshallah. Sana kabisa. Atakaa sawa tu mwanangu kwa uwezo wake Mungu.
Amina. Basi namba unaona iliyopita hapa ni ya Mama Hussein mwenyewe, ni simu yake ya mkononi, 200, 500, 1000, 3000.
Msaidie Mama Hussein ili kwa pamoja tuirejeshe afya ya Hussein, aweze kwenda mazoezi, aweze pia kupata chakula kizuri kama alivyoweza kujitengeneza mpaka mwili wake umekuwa, mpaka hata muonekano, hata vile ambavyo alikuwa vifanyi wakati alikuwa mgonjwa anafanya. Tusaidiane kwa pamoja ili Hussein aweze kupata mazoezi na vitu vingine, ili dokta amuone kwamba sasa anaweza kufaa na kumrudisha fuvu lake akarudi kama zamani. Mimi naomba pia nishukuru hospitali ya Muhimbili, hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi. Hakika wanafanya kazi kubwa sana, Kwa sababu kazi walioifanya kwa Hussein ni kazi kubwa mno.
Sana kabisa. Umefanya kubwa kubwa sana.
Kwa hiyo tunaomba tuwashukuru sana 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 sana, na muendelee kuwafanyia hivyo watu wote, kwa sababu ile ndio hospitali ya taifa, ndio sehemu maalum pa kukimbilia. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ashimu Ibrahim. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.